Chunganishi ndani huko anacheza mlinda mlango na mtoko. Bao la kusawazisha anapata Dodoma Jiji Football Club. Yule yule aliyefunga katika uwanja wa Jamhuri Dodoma ndio ambaye anakuja kuwanyanyua mashabiki wa Dodoma Jiji Football Club, Cleophace Anthony Mkandala.
Historia fupi ya maisha yangu, nilianzia katika timu ya Tanzania Prisons. Nilidumu pale ndani ya misimu mitatu. Baada ya hapo nikajiunga na waajiri wangu waliopita wa Dodoma Jiji Football Club, timu ambayo iko mjini Dodoma. Lakini kwa sasa hivi pia ni mwajiriwa wa timu ya Azam FC Football Club. Msimu uliopita ulikuwa ni mgumu kwangu, na ukiangalia mpaka dakika ya mwisho naelekea kufunga msimu ndani ya mechi kama 5 6 ilikuwa haijulikani bingwa nani na wa kushuka ni nani. Kwa hiyo kiujumla msimu ulikuwa ni mgumu sana. Tukio ambalo siwezi kulisahau kwa msimu uliopita, wakati niko Dodoma tulikuwa tumebakiza mechi kama 5. Sasa hizo mechi 5 tulikuwa tunatafuta pointi 3. Aisee, kwangu ilikuwa ni kipindi kigumu sana. Yaani ilikuwa ni kigumu sana. Huwezi amini katika mechi 5 na pointi tulizokuwa tunatafuta kwa makadirio hatukuweza kupata hata moja mpaka game ya mwisho, yani ya kufunga msimu, ndio tukajikuta tumepambana, tumeweza kufuzu na kupata zile pointi ambazo tulikuwa tunahitaji. Kiukweli ilikuwa ni mgumu sana na kwangu ilikuwa ni ngumu sana kama mchezaji. Msimu uliopita kuna matukio mengi ambayo kwangu nilikuwa nafurahia. Cha kwanza nilikuwa nikifurahia sana nikitumia uwanja wa nyumbani vizuri, kana kwamba katika mahesabu ambayo tulikuwa tumeyapanga sisi kama timu ya Dodoma FC ilikuwa ni kila mechi kwetu nyumbani tuweze kuibuka ushindi. Kwa hiyo kila tulichokuwa tunafanikiwa, kile tulichokuwa tunakipanga, kwangu mimi nilikuwa namshukuru Mungu na nilikuwa nafurahia sana. Lakini sipendi sana kufungwa.
Kwenda kupiga Rogers Kola! Onekana kambani. Rogers Kola. Pasi nzuri kweli kweli sasa hiyo. Chelsea Evans. Chelsea hiyo hapo. Idris Ilunga Mambo ameingia punde tu na anakwenda kuweka mpira kambani. Haya, Wesu Ali Wesu! What a beautiful goal!
Tulikuwa na mechi kama mbili na zote tulichezea Chamazi. Ilikuwa ni kati ya Azam ambao ndio waajiri wangu sasa hivi na KMC. Mara nyingi huwa napendaga sana nilikuwa nikichezaga sana uwanja wa Chamazi niweze kufanya vitu ambavyo watu walikuwa hawategemei, na mimi mwenyewe binafsi nilikuwa na hamu na shauku ya kufanya kitu ili tuweze kuweka utofauti baina ya timu ya Azam au KMC na sisi wenyewe jinsi tulivyokuwa Dodoma. Hizo mechi kwangu zilikuwa ni ngumu. Yaani mechi zangu zilikuwa ni ngumu sana. Lakini nilikuwa nahitaji ushindi, ndio hivyo ikawa ngumu na kwa timu yangu. Na penyewe niseme zilikuwa mechi kama mbili. Game ya kwanza ilikuwa baina ya Dodoma Jiji na Simba ya uwanja wa Mkapa Stadium pale jijini Dar es Salaam. Japo tulifungwa lakini Tulijaribu kufanya kile ambacho mwalimu ametuelekeza. Tuseme plani ya kwetu sisi Dodoma wakati tunaenda kucheza na Simba tuliweza kuimudu ndani ya kipindi cha kwanza. Sitoshe tulifurahia kwa sababu kwa timu kama ya Simba ukicheza mjini pale kufanya masiara unaweza kutoka hata watu wanasema huku Kiarabu wanasema hamsa sijui hamsal sijui nini, wanajua wenyewe. Kwa hiyo kwetu tuliweza kuimudu. Ilikuwa kwangu ni game nyepesi sana, japo tulifungwa, lakini kwangu ilikuwa nyepesi. Lakini ya pili ilikuwa na Mbeya City.
Ishaingizwa ndani ya boksi kule. Oh! Wanapata bao la uongozi.
Ile game sisi wenyewe tu jijini Dodoma pale tulifeli tu, tulipata point na magoli mawili, lakini tulikuwa na uwezo wa kushinda hata 9. Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa ni burudani kubwa sana. Uwanja uliokuwa mgumu sana kwangu ulikuwa na Ruvu pale Mabatini Mlandizi. Sasa ile uwanja inabidi tu ufanyiwe marekebisho. Uwanja haukuwa mzuri sana, nilikuwa napata tabu sana ukiangalia na jinsi ya uchezaji wangu, lakini kwangu nilikuwa napata wakati mgumu, najitahidi hivyo hivyo kwa sababu ndio inabidi ufanye, upo ndani ya pitch, huwezi kukubali kuona mazingira yako tofauti na wewe ukaanza kubadilika. Kwa hiyo inabidi ukave hivyo hivyo kwa mazingira yaliyokuwepo, lakini uwanja kimuonekano haukuwa mzuri sana. Namba moja wangu mlinda lango niseme. Mlinda lango kwa upande wangu, yani kama mimi ndio final say yani kwenye upangaji, namba moja naweza nikamweka huyu golikipa wa Yanga kwa sababu alikuwa na mwendelezo mzuri sana na hata matokeo yake ni mazuri. Sijajua jina nani, jina linanitoka, Diarra, Jiju sijui Diarra ya. Huyo naweza nikamweka namba 1. Na namba 2 nikamweka Datus Peter wa Polisi. Namba 3 Bruce Kangwa namba 3. Namba 4 namweka Sebo. Ya namba 5 anamaliza na Dickson Job. Namba 6 kwa upande wangu, kwa msimu uliopita namweka ndugu yangu Salmin Hoza. Kuna mwendelezo mzuri sana. Lakini left wing namba 7 atacheza Tepsie Evans. Namba 8 namba 8 nipo mimi mwenyewe. Namba 9 nitamweka Mbombo. Namba 10 atakaa Faisali Salum. Namba 11 nitamweka Babu Kaju Salum Abubakar Shwaboy. Hicho ndio kikosi bora kwangu kwa msimu uliopita. Matarajio yangu makubwa sana mimi kama mchezaji, cha kwanza ni kuweza kufanikisha kufanya vizuri kwa timu yangu mpya hii ya Azam FC. Sababu ndio mara yangu ya kwanza nimejiunga na Azam, kwa mategemeo yangu ni makubwa sana. Cha kwanza kabisa siwezi kujiweka mimi kipaumbele. Niweke kwanza timu, alafu zile ni malengo yangu yanafuata. Cha kwanza ni timu. Kama timu haiwezi kufanya vizuri, basi na mimi sidhani kama naweza nikafikia yale malengo ambayo nimeyatarajia. Lakini nikapambana kuisaidia timu kuweza kufanya vizuri, kuweka ushindani wa kutosha kwenye kugombania ubingwa, kwa sababu ni muda mrefu Azam haijapata ubingwa wa ligi kuu ya kwetu. Kwa na mimi nina fursa hiyo ya kuweza kuipambania timu yangu ya Azam kwa ajili ya kuweza kugombania kombe na michuano ya CAF Federation ambayo sasa hivi ndio tunatarajia kuianza. Kwa hicho ndio kikubwa sana.